Na kuridhia juu ya qadari ya Allah azza wa jalla hanayo isipokuwa mu'min aliyekamilika katika imani. Qala alayhi salatu wassalam, ajaban liamri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu. Hakika ni yenye kuvutia mno hali ya mu'min. Kwa nini inavutia? Ni hali ambayo haipo kwa mwingine isipokuwa mu'min. Yukoje mu'min? In asabathu sarra, akisibiwa na hali yenye kumfurahisha, anamshukuru Allah azza wa jalla, na hiyo shukrani inakuwa ni ibada, anatengeneza kheri mbele ya Allah. Lakini mu'min huyu huyu in asabathu dharra sabar, akisibiwa na matatizo, mitihani, akipitia nyakati ngumu, anavumilia, anakuwa na subra, na madamu subra ni ibada, atakwenda kupata jazaa inda Allahi azza wa jalla. Falmu'minu daiman fil khair, maana yake mu'min daima dawama yuko kwenye khairi. Akiwa na hali nzuri kwake ni khairi, anamshukuru Allah azza wa jalla. Akiwa na hali mbaya, akisibiwa na matatizo, kwake ni fursa ya kuvuna khairi, kwa sababu anajipamba na subra. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwa kuwa matatizo ni sehemu ya maisha, ni vyema tukayajua mambo ambayo yanamsaidia mu'min wakati atakaposibiwa na matatizo, dhiki, balaa, shida, maradhi. Ziko ibada kadhaa, yapo mambo kadhaa tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayeyafanya mambo hayo inda hululi shadaid, wakati anaposibiwa na matatizo, basi ataraji faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla. Ni nani ambaye hataki kuyajua? Hayupo, kwa sababu kila mmoja wetu ana lake linamsumbua, anayo shida anayoipitia. Asiye na hili ana lile. Huenda matatizo yetu yanatofautiana, na Allah azza wa jalla anatupitisha vipindi vigumu kwa mujibu wa imani zetu na hali zetu za kimaisha, lakini kila mmoja analo jambo linalomsokota.